Shehe Mkuu wa Wilaya Kahama Omar Damka amesema kuwa Waislamu waliopo katika manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga wamesherehekea sikukuu ya Eid el-Fitr kwa kufanya tamasha kubwa lenye lengo la kuwaunganisha Waislamu wote pamoja na kupunguza tatizo la kupotea watoto pindi zinapokuwa zikisherehekewa sikukuu kama hizo.
Kwa hiyo tukaona jambo kama hili litatuunganisha Waislamu wa Kahama. Jambo kama hili litatuunganisha Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Lakini pia tutaleta utulivu katika mji wetu wa Kahama kwa ajili ya kuondosha sura ya watoto wetu kwenda wanazurura ovyo mitaani. Kukusanyika kama hivi kwa kweli kunatusaidia sana kupunguza ajali za watoto wetu, kupunguza kupotea watoto wetu, lakini pia inatuletea umoja na mshikamano katika jamii tuliyokuwa nayo. Haya ndiyo malengo yetu makuu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana Waislamu ambao wamejitokeza kwa wingi, lakini kuwashukuru maimamu, mashehe, kuwashukuru wadhamini wetu wote ambao waliotajwa hapa na ndugu zetu wa CRDB ambao ndio watakuwa wapinzani wa mashehe, lakini na wao tunawashukuru sana.
Akitoa salamu za Idi kwa niaba ya benki ya CRDB ambayo ni miongoni mwa wafadhili wa tamasha hilo, meneja wa benki hiyo kanda ya Magharibi Saidi Pamui amesema kuwa ni utaratibu wa benki hiyo kufadhili mambo mbalimbali wakati wa mfungo wa Ramadhani, ikiwa ni pamoja na kufuturisha Waislamu katika maeneo mbalimbali.
Benki ya CRDB, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumejiwekea utaratibu wa kuungana na wenzetu Waislamu katika kuhakikisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunawawezesha katika namna tofauti tunayoweza. Benki ya CRDB imekuwa ikishiriki katika kutoa futari kwenye vituo vya watoto yatima, lakini mara nyingine imekuwa ikifuturisha katika baadhi ya mikoa. Lakini jambo hili la kusherehekea pamoja baada ya Eid limekuwa jipya kwetu na tumelifurahia sana, kwa sababu linapunguza vurugu zinazotokea baada ya swala ya Eid.
Takbir.
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika tamasha hilo, mkuu wa wilaya ya Kahama na Mlingi Macha amewaonya watu wanaohusisha mambo ya kidunia na sikukuu takatifu kama Idi na nyinginezo.
Na niliwaambia wasinasibishe siku hii takatifu na shughuli zao za burudani zisizonasibika na shughuli zetu. Na wao nawashukuru sana. Wao wametangaza Ijumaa kuna disco, Jumamosi kuna disco, lakini hawajanasibisha na siku zetu. Na kwa hiyo tunawaomba waendelee kufanya hivyo pasipo na kunasibisha na siku zinazofuata. Kuna Pasaka, kuna Krismasi na kuna sikukuu zingine za Kiislamu. Na kwa hiyo tunaomba wasiwe wananasibisha hizi siku takatifu na shughuli za kidunia. Wao za kidunia ziende na hizi takatifu zifanye nini? Ili watoto wetu wasije wakakua wakifikiri kwamba moja ya mambo mazuri ya kufanya wakati wa sikukuu hizi zaidi ni kulewa. Tusingetaka.
Katika tamasha hilo kubwa kabisa lililofadhiliwa na benki ya CRDB pamoja na kampuni ya Azan Logistic, kulikuwa na michezo mbalimbali kama kucheza mpira wa rede kwa akina mama, karate, kukimbia kwa magunia, kukimbiza kuku, huku kukimaliziwa na mpira wa miguu uliojumuisha timu ya mashehe pamoja na watumishi wa benki ya CRDB ya wilaya Kahama, huku mashehe wakiwafunga watumishi hao jumla ya magoli 3-0.
Namshukuru Mungu ameniwezesha, niliahidi nitafunga goli moja na kweli Mungu amejalia nimefunga hilo goli moja. Kwa kweli tuliamua kuanzisha tamasha hili baada ya kuwa tunapata kesi nyingi, baadhi ya watoto wetu katika siku ya Idi wanapotea, wanapata ajali, wengine wakienda kutembea wanachelewa kurudi, haijulikani wameenda wapi. Kwa hiyo kama viongozi tukaona kuna haja kubwa ya kukusanyika pamoja tusherekee Idi.
Tulia sehemu moja tupige picha nzuri.
Baada ya hapa sasa tutaomba shekhe aende kwa wachezaji wake ili tuweze kupiga picha ya pamoja, lakini nakuombeni ndugu.